Swala la Juma Nature, Sir Nature Kiroboto na Wasafi Festival limekuwa ni moja kati ya gumzo kubwa sana ambalo ni tuseme ni swala la moto kwa sasa, linajadiliwa sana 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 katika mitandao ya kijamii, lakini pia na vyombo tofauti tofauti vya habari. Wapo watu ambao wanautafuta ukweli, wapo ambao wameaminishwa na pande zinazozungumza na wapo ambao hawafungamani na upande wowote ule, kwa ni very contradictional issue. Lakini wapo ambao wanamtetea Diamond Platnumz kwamba ni kama wanamharibia sasa, kwa sababu si kitu ambacho amekifanya. Lakini wapo wengine ambao wanasema Juma Nature amejitambua na alichokifanya ni kuwafungua macho watu wengine, huku wengine wakisema aliyejibu ile message si Juma Nature, akiwemo Chege Chigunda mwenyewe kathibitisha hilo kwamba kuna mtu ambaye anaendesha mitandao ya Juma Nature ndo anafanya hicho kitu. Lakini pia anasema anamharibia mshikaji wao kwa akizingua zaidi wao watamtaja na anawaharibia kwa sababu TNC ambayo inamhusu Temba Nature na Chege ni brand ambayo tayari wameshaitengeneza na wanatakiwa kuja na album ambayo wamefanya ngoma nyingi kali na tofauti tofauti ambazo zimehusisha mastaa kibao wakiwemo wa mastaa kutoka ukanda wa WCB. Sasa katika sakata hili kila mmoja amekuwa na wazo lake, huku pia Baba Levo akisema Juma Nature ni muongo na pesa alipewa, ilikuwa hakuna msanii ambaye amelipwa kiasi hicho ambacho yeye amekizungumza ambacho ni 500,000, huku akisema si 500,000 kwa sababu wale wote walikupanda jukwani wamelipwa milioni 10 10. Ni kitu ambacho yeye amekizungumza na kukiweka wazi kabisa katika hizo show, ni mkataba ambao wameandikiwa hao wasanii. Sasa watu wengi wamekuwa na maoni tofauti tofauti, wengine wakimpongeza Nature kwamba yeye amejitambua na hawezi akapiga show za namna hiyo, huku wengine wakisema saa Juma Nature Kiroboto kutoenda katika hilo jukwani kama kujishusha hadhi yake tu yeye mwenyewe na kujiharibia na tafuta kutrend, kwa sababu thamani yake haiendani hata na hiyo 500,000 ambayo ameizungumza kupewa. Sasa kupitia ukurasa wa Q Chief, ni moja kati ya wasanii ambao ni wakongwe pia, na yeye akatoa maoni yake. Yeye aliandika hivi: "My dearest brother", kwamba mdogo wangu wa kiume ama kaka yangu kwa ujumla, huku alikuwa ameambatanisha na picha ya Juma Nature. Anasema moja kati ya wasanii pendwa wenye records zako za kutosha na still bado unasimama mwenyewe, kwa maana ya Juma Nature hapo, kwamba kaka yangu kipenzi, wewe ni moja kati ya wasanii ambao wanapendwa sana nchini Tanzania, lakini bado wana rekodi nyingi kubwa na unasimama mwenyewe pia vile vile. Akaendelea akasema, kwanza kabisa nikupongeze kwa msimamo wako juu ya swala hili. Itoshe tu kusema kwamba Juma amefanya mengi sana na anastahili heshima zaidi. Sio huu ujinga mtu, sio huo ujinga mtu aliyekuletea mzigo wa kutosha juzi tu, leo ukamrubuni kwa 500,000. Atafanyia nini zaidi ya kulewea? Wallahi tena ni aibu kubwa kwa kampuni kubwa. Umejitambua, thamani yako ni kubwa sana, hujawahi kukosa riziki, kila siku una show. Hiyo ni karma na sio kila mtu anayo, itunze, bado kuna muda. Ruge amefariki na mengi sana, kasemwa, kasimangwa, show zake zinaumiza, anawatumia watu, ila tangu aondoke mpaka leo bei ni zile zile. Kwa nini? Juzi tu kakupa fuko la dola tena za kutosha, kaondoka, sema kaondoka. It's time to change our image, kwamba sasa ni muda wa kubadilisha picha zetu. Misimamo sio ujeuri, ni ukuaji ambao kila mmoja ana utafsiri, ama kwako inatafsiriwa kama ukosefu wa nidhamu, kwamba which anasema yeye, anasema change our images, misimamo sio ujeuri, ni growth, which to you sounds like lack of discipline, kwamba mabadiliko haya ambayo yeye anayafanya ama misimamo hii ambayo akina Juma Saa Nature wamekuwa nayo inatafsiriwa kule kama ni moja kati ya jeuri, dharau, lakini pia ni yeye anasema ni hatua za ukuaji ambazo kwake yeye Diamond Platnumz na watu wengine zinatafsiriwa kama ni ukosefu wa nidhamu. Na anasema mlikuwa na muda wa kujitafakari na kutafakari safari ya kaka yetu Nature, lakini mliipuuza. Mdogo wangu, kama utaendelea hivi na Tale, kuna siku utashtushwa, believe me.
Anasema you have time to change, be real, stop acting, kwamba una muda wa kubadilika, kuwa halisi na acha kuigiza. Hapa alikuwa anamsema Diamond Platnumz moja kwa moja. Q Chief tunaweza tukasema ni baadhi ya wale watu ambao wameamua kujivika mabomu, kwa sababu Nature hajajibu chochote mpaka saizi na wala hajazungumza lolote lile, ipo kimya. Lakini kuna interview ambayo ameifanya Chege Chigunda pamoja na vyombo vya habari, ambaye akizungumza amezungumza kwa ukali kabisa kwamba hebu angalieni namna ambavyo Diamond Platnumz amezungumza kwamba anaweza kawekeza kwetu, basi muheshimuni hata kwa hicho. Ni mtu ambaye anaona mbali na anaheshimu mchango wetu katika hii sanaa na anatamani na sisi tufike mbali kuliko vile ambavyo watu wengine wanafikiria. Kwa nini tusimwamini na kumheshimu mtu wa namna hiyo? Anasema si kila mtu anaweza kawa na moyo huo wa kusupport. Anasema hivi ukubwa wa jina langu mimi, akijitolea mfano yeye Chege Chigunda, ukubwa wa jina la Temba ni watu wa kulipwa 500,000. Na akasema hata ukiniambia saizi niingie ndani nitoe bahasha ya Nature, ipo na inampunga ndani, lakini Nature hakutokea, kwa maana ya kwamba hakuenda Mtwara. Lakini mtu mwingine ambaye aliulizwa kulizungumzia hili alikuwa ni meneja wa Diamond Platnumz ambaye ni Mkubwa Fella. Uzuri wa Mkubwa Fella ni moja kati ya wanaume ambao wamenyoka kiaina, si mtu wa interview mara kwa mara, na ukimuuliza swali anakujibu direct. Yeye anasema moja kati ya kitu ambacho hawezi kukizungumzia ni swala hilo kwa sababu hajakiona na anatamani athibitishe yeye mwenyewe, kwa hawezi kuzungumza kwa sababu hajathibitisha. Lakini kingine aligusia kwamba yeye hajaona mikataba ambayo wameandikishana kati ya Wasafi pamoja na kina Nature. Anasema ile mikataba ndio kitu ambacho kinazungumza kila kitu. Ina maana kama mikataba iliandika 500,000, Nature ana haki ya kukataa kwa sababu anahisi thamani yake, na kama alisaini basi makosa yalikuwa kwake. Lakini pia akaenda mbali zaidi kwamba miongoni mwa kitu ambacho tunatakiwa kukizingatia na kukiheshimu sana ni mawazo ya mtu yule. Nature ni binadamu, na yawezekana ni kweli, watu wengine wanasema ni yeye ameandika ama si yeye. Anasema yote mimi siwezi kuzungumza mpaka nitakapothibitisha. Moja kati ya ujumbe mzuri zaidi ambao ameutoa Juma, I mean, ameutoa mzee mwenyewe Mkubwa Fella, mkubwa na wanaye. Sasa hapa tuna jambo la kujifunza, huku Q Chief kachafukwa vibaya mno na amepanic, huku akimtaka Diamond Platnumz aache kuigiza na kuwaigizia wasanii wakongwe kwa sababu wamefanya mambo makubwa katika hii tasnia na wanastahili heshima kubwa, kwa mujibu wa kauli yake, huku akisema kabisa mambo ambayo ameyafanya Juma Nature si ya kubezwa na wala si ya kitoto kama watu wengine wanapotaka kumdharau na kushusha hadhi yake. So ni kitu ambacho yeye ameungana na Juma Nature na kumkanyagia kabisa Diamond Platnumz kwamba aache maigizo, awalipe watu ukweli, aache uongo na asiweke mambo ya uongo hadharani. Lakini uzuri ama kitu kizuri ninachokipenda kwa Diamond Platnumz, mpaka saizi yeye mwenyewe hajazungumza lolote wala hajajibu lolote. Amezungumza Baba Levo kwamba kurudia tu show ya Mtwara ambayo imemtia hasara zaidi ya milioni 93, lakini bado pia hajazungumza chochote kile. Moja kati ya kitu ambacho watu wengi hawakuamini ni kwamba jamaa ilimbidi atoke Mtwara aende Dar es Salaam, Dar es Salaam akodi ndege ili aende tena Zanzibar. Alikuwa na show ya mchana, akifanya show Zanzibar arudi tena Mtwara kwa ajili ya kufanya show na watu wa Mtwara, kitu ambacho kimemjengea heshima, lakini pia imeonyesha dhahiri kwamba ni kwa namna gani anajali na anathamini kile ambacho aliitwa. Je, wewe una maoni gani? Unaungana na Q Chief kwamba Juma Nature alikuwa sahihi, ni ishara ama ni dalili za kutaka kuchezewa brand yake na Diamond Platnumz, ama una maoni gani? Tuachie kwenye ulimwengu wa comment. Hii ni Hatua TV with you everywhere.